The days tunakumbuka Girlfriend ndio ilikuwa movie ambayo inahusisha maisha ya wasanii. Tuliona TID kule, tulimwona AY, Jmo na watu wengine. Mwanamuziki ni kama filamu ambayo unayotaka kuirudisha Girlfriend, lakini ni tamthilia yenyewe. Unahisi ipo siku Mwana FA mbunge ataigiza kwenye filamu yoyote ama tamthilia hapa nchini, ama yuko kwenye michakato pia?
Sijui, naona kama mziki na filamu ni karibu industry moja. Ukiangalia kusema kweli, hata sehemu nyingine duniani wanamziki na wacheza filamu ni watu wanaoingiliana sana. Mara nyingi tumeona wanamziki wengi kabisa ambao wanaweza kuingia na kucheza filamu. Kwa hiyo huwezi kujua.
Okay.
Siamini kama nina kipaji cha kutosha, lakini hatuwezi jua, sijui nini kitatokea. Pengine nitapata mwongozaji mzuri akanielekeza.
Okay, watu wakitamani kumsikia Mwana FA pia kwa mwaka huu ni kama desturi yake, kila mwaka mwisho wa mwaka anakuwa anaachia ngoma au mwanzo wa mwaka. Tumemaliza 2021, tumeingia 22. Gwiji ilikuwa mwaka jana.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi, imagine sasa. Watu wameona kimya na uzuri kwanza Nyoshi Gwiji naye yuko hapa. Tutegemee chochote kwa mwaka huu mwanzoni, kwa sababu kama ambavyo tumekuwa tukikuzoea unamaliza mwaka na unaanza mwaka.
Subirini subirini kwanza kidogo.
Tusubiri ndani ya muda gani?
Subirini subirini, kuna kazi za watu wa Muheza bado zinafanyika kwanza. Tutaona itakavyokuwa huko mbeleni.
Okay, speaking of Muheza, tuliona mwaka jana uligawa pikipiki kama sikosei, kwa watu wa Muheza, vijana wa Muheza pale, lakini umekuwa ukishiriki pia katika ujenzi tofauti tofauti wa maendeleo. Mwana FA pia ni miongoni mwa watu ambao vijana wengi wanawatazama. Nataka uambie vijana ambao wanaamini siasa ni sehemu pia ya kutoboa na si kusaidia jamii.
Na nafasi za uongozi wa kisiasa ni majukumu na kuna kazi kubwa inatakiwa kufanyika. Kila kitu ni haso, kuanzia kwenye uchaguzi wenyewe ni haso, namna ya kudili na watu ni haso. Mimi kitu kimoja ambacho naamini sasa hivi siasa imenifundisha katika kipindi hiki cha mwaka mmoja na kitu ambacho nimekuwa nikiifanya ni uvumilivu. Wakati mwingine yani unaambiwa kitu uone kabisa kwa nini naambiwa kitu hiki kiko hivi, lakini unaamua kulibeba. Na kama unaenda kwenye siasa kwa ajili unataka kuenda kufanya mipango yako, pengine inaweza kuwa rahisi, lakini hii ambayo tunaifanya sisi ya kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya maisha ya watu yawe bora kesho kuliko yalivyokuwa leo, ina mahitaji mengi sana. Ni kazi kubwa kuifanya, na kusema kweli mimi naifurahia kwa sababu unawarekebishia watu maisha yao hapa na pale kwa kadri Mungu anavyokuwezesha, lakini sio rahisi hivyo, sio sehemu ya kutobolea hii.
Okay, mwaka jana nilifanya interview na Matiko wa BASATA concerning issue ya tuzo kwa wasanii, akaniambia mwaka kama umeenda hivi, so for now wanadili na wasanii wa filamu, na tumeona wasanii wa filamu tayari wameshapatiwa tuzo zao. Bado kwenye muziki swala la tuzo imekuwa wasanii wa bongo wanatamani kupata tuzo za hapa nyumbani, lakini kumekuwa na changamoto, ni muda mrefu sasa hivi hakuna tuzo. Kama msanii, kama mbunge, lakini mwakilishi pia wa vijana bungeni, vipi kwenye swala la tuzo vijana? Tunaenda kufungua bunge hivi karibuni, tutalizungumzia hilo kuwakilisha vijana wengine ama itakuwaje?
Naona umewahi tu, lakini mchakato BASATA wameshaanza na nimeona wanaita viongozi wa umoja wa wasanii kwa ajili ya kujadiliana kuhusiana na kuanzishwa kwa tuzo za muziki. Kwa hiyo sifikiri kama ni kitu kina muda mrefu sana, wala hakina haja ya kurudi tena kwenda kudaiwa bungeni ama nini. BASATA, Mniko, Matiko pale wanafanya kazi nzuri, na hiki ni kitu ambacho tumekuwa tukimwambia mara kwa mara kwamba wasanii hawafanyi mziki kwa ajili ya kupata tuzo, lakini tuzo ni sehemu ya kuonyesha kwamba kazi yao inathaminiwa. Kwa hiyo afanye anachofanya, lakini tuzo zihakikishwe zimerudi. Na naona michakato imeshaanza na naamini zitarudi hivi karibuni kwa kusimamiwa na BASATA.
Okay, hivi karibuni bwana palikuwa na uchaguzi. Okay, uchaguzi wa tuma. Kwenye uchaguzi bwana pakatokea hali ya sintofahamu. Kuna kiongozi mmoja, I think you know him, wakataka kuzichapa na Baghdadi ambako inadaiwa bwana, hadi ngumi zilitaka kutokea, kisa tu nafasi ya madaraka.
Ilifikia mpaka ngumi.
Tunarudi tena pale pale, madaraka yameonekana kuwa uchu sana kwa vijana kuliko utendaji kazi. Watu wanamtaka Brighton atoke, asiwe mwenyekiti, awe mtu mwingine, na this time tumeona pia viongozi wamepatikana wengine na sio wale wale.
Kuna nini huku ambako watu wanawania kwenye madaraka sana, hasa kwenye swala hizi ambako kama huko Tuma tunajua wanakutanaga na serikali na nini?
Mi sifikiri kama kwenye swala la Tuma ni jambo la kuwania madaraka kwa sababu ya ulaji. Nafikiri ni kwamba wanamuziki wameona labda tumekuwa tumezubaa kwa muda mrefu na sasa wanataka kukishika chama chao mkononi ili kuhakikisha tunasogea, tunapiga hatua pale kutoka pale tulipo. Na siamini kama kuna ulaji wa aina yoyote kule Tuma bado. Chama kina kazi kubwa ambayo inatakiwa kufanyika, kupata imani ya wasanii, lakini kuwaongoza wasanii kupiga hatua. Kuna vitu vingi vya kusimamiwa, kuna vitu vingi vya kurekebishwa kuliko mipango yoyote ambayo inaweza kuwa inapatikana pale Tuma. Kwa hiyo nafikiri tuiondoe kwamba wanataka haya madaraka kwanza kwa sababu ya mipango, wanataka madaraka kwa sababu ya kuusogeza mziki mbele kuliko ambapo upo sasa hivi. Na mimi sikujua hili la ngumi tu, lakini najua kuna kamgogoro pale kametokea. Watu wetu wana kidogo subira zinakuwa ndogo. Kwa hiyo watu wakitaka lao na wanataka lifanyike, wakati mwingine subira inapotea, watu wanataka kuchukua sheria mkononi. Isipokuwa nilimpigia kaimu katibu mtendaji wa BASATA kumuuliza, akaniambia alikuwa nje ya ofisi kwa kipindi hicho. Nafikiri amerudi ofisini leo na atalitolewa ufafanuzi ili jambo siku mbili hizi. Liko BASATA na sio kwangu kusema kweli, lakini nalifuatilia kwa karibu na lengo ni kuona kwamba Tuma inasimama, inasimamia wasanii na inawasaidia kwa namna moja ama nyingine mahali popote ambapo wanakuwa wamekwama ama wanahitaji msaada wa namna nyingine yoyote.
Okay, Eric Omondi ni msanii kutoka Kenya, lakini hata jina lako ukilichukua Eric Omondi imetokea from original Tanzania kwa sababu ya Diamond. Hivi karibuni ama mwishoni wa mwaka jana
Sio kwamba ni jina lake, nafikiri Omondi ni jina lake.
jina lake basi kaka pia kaja kwenye hiyo. Mwishoni mwa mwaka 2021 aliandika muziki wa Bongo Flava unakufa, na moja ya sababu aliyoitaja ni ya mapiano kuwa unaua muziki wa Bongo Flava. Utarudi nyuma, wakati AY anatoa ngoma na Mimi Mars aliwahi kusema kwa ngoma hii tunatoboa bila hata mapiano yao. Kwa maono yako, mtazamo wako na sikio lako la kusikiliza, ni kweli mziki wa mapiano unaua utamu wa mziki wa Bongo Flava ambao umeteka Afrika Mashariki, ama ni upepo ambao tuache, ipo siku utapotea, maisha yataendelea kama kawaida?
Kwanza ni upepo tu kusema kweli, na huna hata haja ya kumchukulia Eric Omondi wakati mjomba Mrisho Mpoto leo na yeye ametoa kauli yake nzito tu. Nafikiri watu ambao wanapenda maendeleo ya sanaa yetu, hili jambo linawakera. Ni mziki kabisa umekaa, huu mziki ni wa South Africa, lakini watu wetu kama kawaida wanaurukia rukia na tunapotea. Lakini kama unavyojua tulishatoka kwa Wakongo tukaenda kwa Wapopo na watu wengine tulilalamika kweli kweli, na tukasemwa, tumeandikiwa mpaka na makala kwamba tunataka kuwekea mziki wa nje mipaka. Lakini ukweli ni kwamba hichi anachofanya Eric Omondi kuhakikisha kwanza hii ya kusema Bongo Flava inauliwa na mapiano ni ya pili. Ya kwanza alikuwa anataka mziki wa Kenya na wasanii wa Kenya ndio wapewe nafasi zaidi kwao kuliko wasanii wa nje ya Kenya wakiwamo wa Tanzania. Nimeona mpaka anakomalia wasanii wa Kenya ndio wawe, yani kukija msanii wa nje, msanii wa nje ndio aanze awe curtain raiser wa msanii wa Kenya, ambacho sio kitu kibaya, anatetea kitu kilicho cha kwao na kitu ambacho mimi nimekipigia kelele muda mrefu. Nilikuwa nawaambia hapa kuhusiana na mziki wa Wapopo, wakasema vitu vingi kwamba unawekea mipaka mziki, huwezi kuwazuia Wapopo, ni mziki wa dunia na vitu vya namna hiyo. Lakini tumeenda, umeona kule kwa Wapopo wamehama, sasa hivi unaona wanaenda kwa mapiano, na yenyewe upepo huu utapita, wataenda sehemu nyingine. Ni kwamba tu hatuko, kwa sababu mimi nikikuuliza kwa mfano mziki wa Tanzania ni upi, utashindwa kupata. Kwa hiyo naona wanajitafuta tafuta, isipokuwa imekuwa kama vile ambavyo tulikuwa tunafanya na wa Nigeria, lakini tumefika mahali napo tunaona namna pekee ya kuhiti ni kuwa na kufanya mapiano. Ni udhaifu kwenye swala la kisanii, ni udhaifu kwenye uwezo wetu wa kisanaa, na natumaini hizi mapiano zitapita haraka, turudi kwenye sense ya kufanya mziki tuliouzoea siku zote.
Okay, ukija kwenye Twitter account yako kuna ile pin ya juu umeweka ngoma zako kali za muda ya baadhi ya ngoma.
Baadhi ya ngoma ni ngoma za mapenzi peke yake.
Nataka kujiuliza kwa nini au update ile na kwa nini imepiniwa sana?
Na nilikuwa nimeandika baadhi ya ngoma za mapenzi, nilisahau nyingine by the way, ukiangalia tweet za chini yake unaona. Na nilitaka tu kufanya hivyo. Sija update kwa sababu sijafanya wimbo mwingine wa mapenzi baada ya hapo. Nafikiri hizo zilizoko ndo hizo hizo. Nimekuwa nafanya nyimbo zote zilizopita, wewe endelea tu gwiji, ni nyimbo za inspiration, kuwatia moyo vijana, kuwaelezea kwamba mahangaiko yao hawajaletwa duniani kuhangaika, na kwamba mahangaiko yao yanaweza kulipa wakati wote, na kuhakikisha tunawaweka kwenye line ili waendelee kupambana. Kwa hivyo labda nikifanya wimbo mwingine wa mapenzi tuta update hiyo pinned tweet.
Okay, Mwana FA, sorry. Mwana FA, tunafahamu usiku game ya Azam pamoja na Yanga imeisha kwa matuta. Yanga
Yanga wamepigwa 9 bana.
9-8. Wakati huo huo Simba, wakati tunaingia kutazama tamthilia, Simba walikuwa wanaongoza. Roma akaja akaandika, ulisema mwaka huu unaondoka na vikombe vya kahawa.
Ni kwamba sasa hivi tunabeba kila kitu kusema kweli. Pakikaa sawa tu hapa katikati utaona mziki. Bado Simba nafikiri na timu nzuri sana. Mimi naongea kama mshabiki. Simba nafikiri na timu nzuri, isipokuwa nafikiri katika miaka yote karibia minne huu wa tano, kama tumepata kuona Yanga wana timu nzuri basi ni wakati huu. Kwa hiyo nafikiri ligi imechangamka sana. Ningependezwa sana kama Azam na wenyewe wangetulia wakafanya usajili wa kueleweka, mwakani tukawa na timu angalau 3-4 ambazo unaona kabisa zinaenda kushindania ubingwa. Lakini kwa sasa hivi nafikiri itakuwa mbinde hapa kwenye NBC Premier League, kwa sababu kama Yanga wamelipania hiyo mwaka unakukaa miaka 4 nako bila kombe sio mchezo. Lakini sasa ubingwa ulikuwa rahisi rahisi sana miaka 3 iliyopita, kiasi kwamba hatukuwa tunaona mpira ambao tuna sisi kama wapenzi wa mpira, watu wa mpira lialia tungependa kuona. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi tunaenda kuona ligi nzuri.
Mimi nilitamani turudi nyuma kidogo, Father Christmas. Kuna kitu ambacho alikiandika Ommy Dimpoz kama kukutania Father Christmas wa Kiislamu kwa mara ya kwanza. Mimi nilichokiona sio Father Christmas tu, niliona mtoto na familia pale. Natamani kujua kama mzazi, na tunaona watoto wetu kwenye social networks siku hizi, the way ambavyo wanachukuliwa tofauti na malezi ambayo labda wengine ungewachukulia. Wewe kama mzazi, ni picha gani au ni kitu gani ambacho unakiona kwa mwanao?
Kwanza mimi hakuna mahali popote nilikuwa Father Christmas. Mimi nilikuwa nimevaa kwa ajili ya hiyo kusherehekea festive seasons, mimi na familia yangu, na tulikuwa tunawatakia kila laheri, na lilikuwa tangazo la Max by the way, GSM. Kwa hivyo tulifanya hivyo, sema jamaa wakaamua tu kulibebea huko, na mimi sikuona kama kuna sababu yoyote ya kufanya ufafanuzi. Nikaona waache, let them have fun. Hakukuwa na shida yote. Si mimi niko hapa leo, kuna tatizo gani? Na swali lako lilikuwa?
Watoto kama mzazi.
Mimi nafanya close monitoring ya watoto wangu, hata vitu wanavyoangalia, kukagua maendeleo yao shuleni, kuangalia aina ya michezo wanayoicheza na vitu vya namna hiyo. Yote ni kuhakikisha kwamba wanapata malezi, wanaongozwa, dunia isiwaingie mapema sana kabla hawajafikia umri ambao natakiwa kuwaacha wakafanya maamuzi yao binafsi. Wakati huu ambao wako chini ya maamuzi yangu na ya mamao, hakikisha nafanya close monitoring ya kila kitu wanachokipitia.
Na Motao the Future alivyotoa diss track ya Weupe ya ambayo aliwadisi Kikosi Kazi akiwatetea weusi, ulibuka wewe kwenye tweet ukasema umefurahishwa game jinsi inavyochangamka, lakini wapo ambao walikupokea vibaya. Kuna walimwengu ambao walisema ni mbunge tulitegemea labda angesema kwamba watu wakae sawa, wakae chini, na kuna wengine ambao walikuunga mkono. Kiupande wako ambao walikupokea vibaya, walitafsiri vibaya ile tweet yako, ungependa kuambia nini?
Unahitaji kuwa hujui kabisa historia ya mziki wa hip hop kusema vibaya. Yaani ukiona lijitu limesema vibaya kwamba mbunge anatakiwa kuwapatanisha, yani kusiwe na battle tracks, hana akili na ana comment kwenye kitu ambacho yeye hakutakiwa kucomment, hajui chochote. Na kwa sababu haikuwa ugomvi wa kutoleana mapanga, na vitu vingi ambavyo vinafanyika sasa hivi kutengenezwa kama kiki kwa ajili ya kusupport mziki vinakuwa havihusiani na mziki. Utaona huyu kafanya nini, huyu kanunua kitu gani, huyu kamtukana nani, sijui kafanya nini, vitu ambavyo havihusiani kabisa na masuala ya mziki. Hili lilikuwa ni diss track, yani ni mashindano ya watu wawili ambao nani ana skill zaidi za kumsema mwenzake, ambacho ndio kilikuwa kitu cha kawaida. Battle ziko kwenye hip hop toka hip hop inaanza. Kwa hiyo mtu yote anayepinga kuhusiana na battle kwanza hajui kitu, mimi siwezi hata kujadiliana naye kitu, akae kando. Pili, Kama ambavyo nimesema, mambo mengi ambayo yalikuwa yanatumika kusupport mziki yalikuwa hayahusiani kabisa na mziki, ni mambo ambayo yako nje kabisa na ambayo sisi wengine ambao tunapenda ni wapenzi wa mziki hayatuhusu, tunaona. Kwa Motra alivyochokoza Kikosi Kazi, na mimi nawajua Kikosi Kazi na uwezo wao ulivyo mkubwa, najua hapa sasa panaenda kuchimbika. Mziki wa hip hop hautufundishi kuwa wanyonge, yani hawezi tu mtu akatoka ambaye unaona kama pengine hamlingani, lakini mko kwenye level ambayo mnaweza kubishana kwa hoja kimziki, akasema vibaya kuhusu wewe na ukakaa kimya. Uliona baada ya Motra akatoka Max, 2 tracks in like 72 hours hivi kamgonga na 2 tracks, alafu akaja kuua bwana P Mawenge. Ndo mziki unavyotakiwa kuwa. Watu wanataka tukae kimya ili hip hop isisikike, waendelee na kufanya kiki ambazo hazihusiani na mziki, au wanataka tufanye nini? Kwa hiyo mimi niliunga mkono kwa sababu nawajua wadogo zangu, akili zao zimenyooka, na nilikuwa naamini kwamba wanafanya kitu kwa ajili ya mziki wa hip hop. Imenifurahisha mpaka leo, hata sio wakati ule tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.